Tamati ya kuhojiwa kwa shahidi wa sita wa mashtaka na wakili wa Ruto iliibua mtafaruku kuhusiana na video hii
Vita kati ya Mkenya na Mkenya sio ajenda ya ODM. Vita
inayohusu mkutano katika uwanja wa Kapsabet ambapo shahidi huyo alidai awali kuwa Ruto alichochea kufurushwa kwa Wakikuyu, lakini sasa shahidi akibadili msimamo.
What OTB provided for me was very blurred.
Too blurred for you to be able to say what you saw on Friday is a better version of what the OTP showed you. Is that the case?
What OTB provided, I thought maybe it was different completely.
Different completely.
Exactly.
So it didn't show the same event, is that what you're saying?
Yes, Your Honor.
Wakili wa Sang aliposhika usukani, lake lilikuwa kuonyesha kuwa shahidi huyo hakufuatilia kwa kina kipindi cha Sang redioni.
You can place your finger on any one program where you have particulars of the date when it was broadcasted, the people who were hosted at the station, and the subject matter that was being discussed. Are you in a position to say, on a given date, I had the whole program?
Generally, not specifically.
Ikiibuka sasa kuwa baada ya Ijumaa hii majaji wanapendekeza kufutiliwa mbali kwa mapumziko ya vikao na virejelee kati ya tarehe 18 Novemba na tarehe 13 Disemba kabla ya kwenda likizo ya Krismasi.
The chamber really, really feels we should fit in at least two more witnesses.
You would rather have two consecutive weeks rather than dividing them.
The witness would only be able to travel on the weekend, and therefore, bearing in mind the VW insists on a rest day, if the witness is flown overnight, we would not be able to proof in any event before the Monday.
Shahidi wa saba wa mashtaka anatarajiwa kuhojiwa kesho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.